Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Hiyo katika utaratibu ambao ulitumika katika wakati wa Umar. Umar radhiallahu ta'ala anhu, kama tunavyofahamu, alishambuliwa akiwa katika swala anaswalisha salatu al-fajri na bwana mmoja mwenye asili ya huko Iran, Persia huko, akiitwa Abu Lu'lu al-Majusi. Abu Lu'lu'i al-Majusi, si ndio huyo? Akamvizia Umar radhiallahu ta'ala anhu, akampiga visu. Umar radhiallahu ta'ala anhu hakufa pale pale, akakaa kitandani akiuguzwa. Kwa hali aliyonayo ikawa haponi tena. Watu waingia wakitoka, waingia wakitoka. Akawahusia watu wake kwamba mimi naondoka, lakini huyu mtoto wangu huyu Abdullah bin Umar msimpe madaraka, msimpe madaraka. Simkaona kwamba mimi ni baba yake, sasa huyu mtoto huyu Abdullah bin Umar msimpe. Ili jambo litakuwa ni fulani. Akawataja wale watu wa shura kwa majina hasa, akiwemo Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Abdurrahman bin Auf, Saad bin Abi Waqqas na Talha na Zubair. Mkae, akamwambia nyinyi mtakaa, wewe Uthman na wewe Ali na wewe Abdurrahman ibn Auf na Saad ibn Abi Waqqas na Talha ibn Ubaidillah na Zubair ibn al-Awwam. Nyinyi watu sita, nyinyi kaeni kwa niaba ya Waislamu. Nyinyi mkishakaa mshauriane nani alisimamie jambo la Waislamu baada yangu. Yoyote mtakayemchagua kati yenu basi atakuwa amepita ndiye mtawala. Na kweli alipofariki Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, wazee hawa wakakaa wakashauriana, jambo likamwangukia Uthman bin Affan. Hakukuwa na khiana wala hakukuwa na hila wala hakukuwa na wizi wa kura, kwamba labda kuna kura zilipigwa watu wakaiba, wajumbe waliongwa. Hakukuwa na jambo hilo. Ni watu wa kisawasawa kusanyika, wakaona Uthman atachukua nafasi hiyo. Kwa hiyo Uthman radhiyallahu ta'ala anhu akashika nafasi ile, akatawala kwa kipindi kirefu, akafanya mambo mengi makubwa. Umri ukasogea, manake katika watawala, katika makhalifa, Mtume swalla sallam mwenyewe amefariki akiwa na miaka 63. Abu Bakar alipokuja akakaa naye miaka 63 akafariki, umri wake miaka 63. Umar pia alipofika miaka 63 akafariki. Kwa hiyo baina ya Umar na Abu Bakar wamepishana miaka 10 katika umri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar wamepishana miaka 2 katika umri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkubwa kuliko Abu Bakar kwa miaka 2. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkubwa kwa Umar radhiallahu anhu kwa miaka 12 na miezi kadhaa. Sasa Uthman radhiallahu ta'ala anhu yeye wakati wake ulirefuka. Kwanza alikuwa ni mkubwa kiumri, lakini pia alivuka hiyo akaenda mpaka 80 na daula ya Kiislamu ikatanuka sana. Watu wengi, hiyo jambo lilipokuwa lishaingiwa na watu wengi, basi wale maadui wanajipenyeza umo sasa kutaka kuvuruga jambo. Kwa ikapatikana fursa hiyo ya baadhi ya watu waliojipenyeza wageni katika Uislamu, wakataka kuingiza baadhi ya vitu ambavyo visivyo sawa. Wakaikuta ngome ya Uislamu iko imara, lakini zikatumika njia nyingi sana, lakini mwisho ilipelekea kuuawa al-Khalifa al-Rashid al-Thalith Uthman bin Affan.